Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa ala jamii ummatihi min almu'minina walmuslimina jamia. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watazamaji wetu, tumshukuru Mwenyezi Mungu kutupa nafasi nyingine ya kukutana katika kipindi chetu hiki cha nasiha ya dini ya Kiislamu. Katika wakati huu tuko katika season maalum kubwa yenye mafanikio mbalimbali. Wakati huu ulimwengu mzima uko katika watu kujiandaa kwenda Maka kwa sababu ya kwenda kufanya ibada ya hija. Hija hii katika mipango maalumu iliyowekwa ni nguzo ya tano iliyosimamisha dini ya Kiislamu. Kama tunavyojua au kama tulivyosikia, nguzo za dini hii ni tano. Nguzo ya kwanza ni shahada. Neno shahada ni kushuhudia, kukubali kwa moyo wako na mwili wako ya kwamba hapana anayepasa, anayefaa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Mwenyezi Mungu huyu ndiye aliyeumba, Mwenyezi Mungu huyu ndiye aliyetuleta, Mwenyezi Mungu huyu ndiye anayetoa riziki, Mwenyezi Mungu huyu ndiye anayehusika na neema zote ambazo wanadamu na viumbe vinginevyo vinafikia. Kwa sababu hiyo, ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, Mwenyezi Mungu asema sababu kubwa ya kuwaumba majini ni roho sa kama tulivyo, isipokuwa maumbile ni tofauti na tabia pia zao na baadhi ya viungo vyao. Kuna wakubwa sana, kuna wadogo, kuna hivi na mambo mengi. Hiyo ni bahari nyingine ya walivyo majini. Lakini wao ni watu nao wanakuwa, wanaoa, wanazaa, wana watoto na wajukuu na maisha ya kawaida. Namna ya mbio zao na haraka zao zataka kufanana na binadamu, lakini tuko tofauti kwa mambo mengi sisi na wao. Almuhimu ni wenzetu katika maisha ya ulimwengu, wako hapa hapa duniani, wanaishi hapa na shughuli zao mbalimbali. Tofauti ya sisi na wao kiimani na kiakida ni mambo ambayo yataka baraza nyingine kuyazungumza, si mafupi vile. Lakini sababu ya wao kuumbwa na Mwenyezi Mungu na sababu ya mwanadamu, mimi na wewe na mwenzetu, kuumbwa ni kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kumwabudu Mwenyezi Mungu ni kumtumikia aliloamrisha lifanywe, kuacha alilokataza lisifanywe. Hili jambo Mwenyezi Mungu amelitumia mitume kutoka mwanadamu wa kwanza mpaka mwisho. Mambo haya ya mitume duniani yalimalizwa na Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye ndiye mtume jirani wa Nabii Isa. Baada ya Nabii Isa miaka kama 500, wengine wasema 7, ndiyo alikuja Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hata yeye mwenyewe Nabii Muhammad ameiambia dunia ya kwamba yeye ni bishara ya watu wawili, watu waliotoa bishara. Nabii Ibrahim alihusishwa sana na shughuli za Maka. Alikuwa ni mtume wa ulimwengu, lakini amehusishwa na shughuli maalumu katika mji wa Maka, nitawaambia. Sasa Nabii Allahi Ibrahim akafanya aliyoyafanya. Yeye amezaa mitume kadha wa kadha. Amezaa Nabii Ismail, huyu mtume wa mtoto wake wa kwanza, firstborn wake alikuwa nabii. Kadhalika Nabii Ishaq, mjukuu wake ni Nabii Yaqub, na kadhalika na kadhalika. Kwa hivi Mwenyezi Mungu kazi ya kuabudiwa na kazi ya kusikizwa yeye peke yake, alieneza mitume katika ulimwengu, asemavyo mwenyewe, hakuna kundi katika dunia lilipita ila tuliwapelekea mtume wa wakati wao. Basi yakaja Nabii Muhammad akitangaza asema, mimi Muhammad ni bishara ya mitume wawili ndio walionitaja kabla watu kujua. Kwanza Nabii Ibrahim. Nawaambia ya kwamba Nabii Ibrahim alihusishwa na kukaa Maka sana nitawaeleza. Na alipokuwa amefanya shughuli kadha wa kadha pale, pamoja na kwamba yeye wakati huo alikuwa ni mtume, ana na mtoto wake Ismaili ambaye naye alikuwa ambashiriwa kuwa mtume. Na huyu Nabii Ibrahimu akamuomba Mwenyezi Mungu ajalie katika mji wa Maka aje mtume atakayekuwa amezaliwa pale Maka. Hiyo ni bishara moja, ni aya za Qur'ani hizo. Bishara ya pili ambapo pia ni aya za Qur'ani, Nabii Muhammad anataja watu wawili, mmoja Nabii Ibrahim, wa pili ni Nabii Isa. Huyu Nabii Isa alikuja akafanya kazi zake, akapata tabu na watu wake sana. Neno la kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja mwanadamu limemsumbua sana. Idha dhukira Allahu wahdahu ishmaazat qulubu. Kuna watu wakitajwa Mwenyezi Mungu mmoja wanapata dhiki sana, atosha huyu. Kwa hivi ndio ukakuta katika dunia huyu ana Mungu jiwe, huyu ana Mungu pango, huyu ana Mungu mti, huyu ana Mungu upepo fulani, huyu ana Mungu jengo fulani, vitu kama hivyo, sanamu fulani, ili mwanadamu apenda sana kuabudu, lakini tatizo ni kuwa wamjua afaaye kuabudiwa. Asema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaweka majini na binadamu hapa duniani isipokuwa waniabudu mimi. Hili neno limepata upinzani kati ya wanadamu. Mwenyezi Mungu akaleta mwenyewe vitabu vyake, Mwenyezi Mungu akaleta mitume wake, Mwenyezi Mungu akaleta ilmu mbalimbali na kuwaonesha wanadamu, mimi ndiye Mungu wenu, mimi ndiye ninayewaruzuku, mimi ndiye niliyeumba mbingu, mimi ndiye niliyeumba maji, mimi Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu. Tukiingia katika mambo ya hija kwa ufupi, tunaloweza kusema kwa wakati wetu mfupi ni kwamba Qur'ani yasema, na hii ni sura ya tatu inayoitwa Ali Imran. Sura hii Ali Imran maana yake ni jamaa zake mzee Imran. Imrani huyu aliyetajwa hapa ni babu yake Nabii Isa mzaa mamake. Kwa hivyo Nabii Muhammad asema walionitolea bishara kwamba mimi naja, mmoja ni Nabii Isa, ndiye aliyewaambia watu wake, mimi nitaondoka, lakini atakuja mtume kama mimi duniani, jina lake ni fulani, kamwita Ahmad. Ahmad katika mkondo wa hiyo Muhammad na kadhalika. Ni mambo marefu kuifasiri kwa leo, tuna dharura ya habari za hija. Sasa habari zikishikana, Twaelezwa na hiyo Surati Al-Imran aya ya 99 na aya ya 97 habari ifuatayo: inna awwala baitin wudhi'a linnasi lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lilalamin. Nyumba ya kwanza kujengwa kwa sababu ya ibada dunia hii, lalladhi bibakkata, ni ile iliyoko Maka, Alkaaba na maeneo yake, mubarakan, ikiwa ni jumba la mafanikio sana, wa hudan lilalamin, na ndicho kibla cha ulimwengu mzima. Sasa hivi Waislamu mabilioni ya watu wakiswali wanaelekea kibla, sio kwamba wanaiabudu Alkaaba. Ndipo alipolekeza umoja wa watu waelekee pahali pamoja. Watu wana swala zao, wengine wanaelekea nyuma, wengine wanaelekea mbele, wengine ubavu huu, ila Waislamu tuelekea upande huu. Sasa katika nyumba hii kuna yanayolazimishwa kuwa walillahi ala nnasi, afanyiwe Mwenyezi Mungu, ni juu ya watu kumfanyia Mwenyezi Mungu hijjul baiti, kwenda kuitembelea nyumba hiyo. Ishi utakavyoishi, ukipata nafasi tena fanya haraka iwezekanavyo, wende ukali mzima, wende una afya yako na ubarobaro ni mzuri zaidi, kwa sababu hija si kama swala, si kurukuu na kusujudu na kusimama na kuketi. Hija ina mahali mwatakapitiwa, muna mahali kuko milimani, kuna mahali ni jangwani, kuna sehemu zote hizo zinataka zitembelewe na Waislamu alivyopanga Mwenyezi Mungu. Man istataa ilaihi sabilan, kwa yule atakayeweza, atakayekundukiwa na wakati, atakayekundukiwa na amani ya masafa ya kutoka alipo mpaka kuifikia nyumba hii. Alhaju ashhurun ma'lumatun. Waman kafara, na atakayepinga hili la kwenda Maka, ukaliona kwamba ni gharama, ukaliona mbali, ukaliona kule mimi nenda kwa nani, basi fa inna Allaha ghaniyun anil alamin, Mwenyezi Mungu ana haja ya wewe. Mwenyezi Mungu ajitosha peke yake. Umeheshimiwa kuambiwa tembea katika nyumba hizi, tembea katika makao haya, tembea katika haraka ya pahali palipoanzishwa kuwekwa kitovu cha ibada za Waislamu. Sasa ikaambiwa alhaju ashhurun ma'lumatun, si kwenda kuishi kule maisha. Alhaju kama juzi Ramadhani tumeambiwa ayaman maadudat, fungeni siku za hisabu. Lakini katika hija napo pia kuna siku maalum. Baada ya Ramadhani miezi miwili itapita, watatu ndiyo katika hiyo miezi maalum unaitwa mwezi wa Dhulhijja. Kwa tarehe ya Kiislamu mwezi wa Dhulhijja, huu mwezi ambao Waislamu ndio wahiji, ndio mwezi wa 12 katika kalenda ya Kiislamu. Kwa hivi tuko mwisho wa mwaka sasa hivi. Kilele cha mambo haya ni kwenda watu katika mitaa ya Maka, uende katika kuitembelea maeneo aliyoyasema Mwenyezi Mungu. Alhajju ashhurun ma'lumat. Ibada hii ya hija haifanyi mtu tu atakapo, ni miezi maalumu kama inavyojulikana. Faman faradha fihinna alhajja, yule ambaye atakuwa amepanga kujilazimisha katika ibada ya hija, fala rafatha, hakuna kufanya upuzi katika hija, Msione watu wapanda ndege wenda ni hino kwa sababu wenda bichi, watakwenda kutembelea, kuogelea, kuna nini, kuna shughuli maalumu. Faman faradha fihinna alhajja, yule atakayejipanga kwamba sasa katika miezi hii atakwenda kuhiji, fala rafatha, hakuna kufanya upuzi wa aina yoyote, hakuruhusiwi. Ukitaka kujua miujiza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fuata ibada hii. Ibada hii inakuwa kila mwaka, wanakwenda waliotangulia, wanakwenda watu wapya kila siku, namba yazidi na kuzidi. Yawahi kufikia mara nyingine watu milioni 5 pahali pamoja, nguo moja, ibada moja. Hakuna kuwa yule ankwenda ana ibada ya babu yake kimila kihivi. Watu wote wategemewa. Nabii Muhammad alitoa hutuba yake kuambia watu katika mambo ya hija, khudhu anni manasikakum, ya kwenda kufanya kule yachukueni kutoka kwangu, ndiye nilifundishwa na Mwenyezi Mungu kuwafundisha. Na mimi ninazaliwa Maka, ni mgeni wa Maka, ile mitaa ukiniambia Mina nitakwambia wapi, ukiniambia Arafa nitakwambia ni wapi, ukiniambia wataka kwenda Muzdalifa nitakwambia ni wapi, nikikwambia kuna mitaa maalum yana umuhimu wake katika kazi za hija. Wala fusuka, hakuna ruhusa ya kwenda kufanya uchafu wowote huko. Hata ukenda na mke wako katika siku hizi za hija, hukubaliwi kumgusa kwa jambo la kindoa. Ni mambo, msinitoze maneno mengi, nafikiri twajadilia, twafahamiana. Wala jidala fil hajj, hakuna upuzi wa kwenda kushindana kwa maneno, kushindana kwa siasa, kushindana kwa nini umekwenda. Maneno ya kusema kule umepangiwa, maneno ya kumwabudu Mwenyezi Mungu yamewekwa tayari, maneno utasema lipi usiseme lipi, utafika yameandawa tayari. Wama tafalu min khairin, na yale mtakayofanya katika kheri, yaalamuhu Allah, Mwenyezi Mungu yajua. Watazawadu, ukiwa watoka kwenda Maka, be careful. Ikiwa watoka kwenda Maka kwa kazi ya ibada, tazawadu, bebeni zawadi, fa inna khaira zadi attaqwa, zawadi bora kubwa itakwayo ubebe ukiwa wenda Maka ni kumuogopa Mwenyezi Mungu. Wende kwa alitakalo Mwenyezi Mungu, usende kwa mambo ya kibalabala, wataka nusa hiki, wataka beba mawe ya wapi, watakuwa wachana na hii habari. Nenda kwa mipango, watazawadu. Ukiwa umepanga kwenda mji huo kwa shughuli ya kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu, bebeni mizigo ya zawadi, fa inna khaira zadi taqwa. Sikubeba vyombo na kufanyaje kupeleka huko, lakini bebeni uchamungu ambao ndio unaotakiwa kule, kwa sababu asema Mwenyezi Mungu akimaliza aya hii, wattaquni ya ulil albab, niogopeni mimi peke yangu enyi ambao muna busara. Kama una busara na akili, muogope Mwenyezi Mungu. Fikra yako ya kuchonga jiwe wewe kwa mkono wako, ukalichora wewe utakavyo, ukaweka pua utakapo, ukaweka sikio utakapo, ukaweka goti utakapo, kisha ukarudi wewe ukalifanya hili ni Mungu ukalisimamia. Be careful. Ni shughuli gani hii lilokuleta katika dunia? Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, nimewapanga kuniabudu mimi, yani Mwenyezi Mungu. Kukaa watu wakawa, kuna watu wanakaa wanaabudu watu, wakampandisha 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 mpaka akakosa pumzi, wakawa wao wamwabudu yule, maombi yao afanye yeye, watakalo atake kwake, atakwaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo nyumba hii ya kwanza iliyowekwa kwa sababu ya ibada kwa Waislamu ni nyumba iliyopewa amri Nabii Ibrahim kuijenga nyumba hii. Waadhin fi nnasi bilhajj. Alipomaliza kujenga Nabii Ibrahim alijenga yeye na mtoto wake Ismail wakishirikiana. Sasa walipomaliza kujenga, Nabii Ibrahimu hakuzua lake, hakusema mimi naijenga hapa, mtanitaja mimi hapa, naeka picha yangu hapa, naeka kumbukumbu zangu. Ikiwa ni kumbukumbu atawekewa na Mwenyezi Mungu. Waadhin fi nnasi bilhaji, toa sasa amri watu wende wakahiji Maka. Aliyetoa amri ya Maka kwenda kukahijiwe ni Nabii Allahi Ibrahim, ingawa katika akwal, katika fikra, katika maneno ya baadhi ya wanatarikh ni kwamba site hii, sehemu hii ilikuweko tangu wakati wa mtume wakati wa Nabii Adam, lakini wa idh bawana li Ibrahima makana albayt, alipokuja Ibrahim, alipokuwa yuko duniani, bawana li Ibrahima makana albayt, yeye ndiye tulimuonesha hii site ambayo yatakiwa kujengwa jiwe hili au nyumba hii ni pahali kadha fulani fulani. Nabii Ibrahimu akenda Maka kwa shughuli hiyo. Alipomaliza akamwambia Mwenyezi Mungu, arina manasikana watub alaina, nyumba yako umesema tuijenge kwa namna ulivyotaka, tumeijenga, tumemaliza. Sasa ya Rabbi, arina manasikana, tueleze, tufundishe ambalo lafaa kufanywa katika nyumba hii, ambalo lafaa kufanywa katika eneo la nyumba hii, mtaa wa nyumba hii, msikiti wa nyumba hii, nini ambao utataka kufanya? Usisikie kwamba Nabii Ibrahimu alitoa idhini ya watu waende Maka, akatoa idhini ya kwenda ya litakalofanywa. Yeye alimuuliza Mwenyezi Mungu, akaambiwa kwamba mutafanya yafuatayo kama yalivyo katika hivi, yakadhibitiwa mtume baada ya mtume, mtume baada ya mtume, mtume baada ya mtume, mpaka ikifika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaitangazia dunia, mimi ndiye nitakayewaonesha ibada zifaazo katika mji wa Maka. Hija, mimi ndiye nitakayewaelekeza watu kufanya yafuatayo, kufanya yatakwayo na Mwenyezi Mungu katika ibada za kwenda Maka. Waislamu ulimwengu mzima, sijui tutakuwa namba ngapi mara hii, lakini tarajia hapo katika 4, 5 to 6 million ambao watakwenda, lakini wote katika sunna moja, katika utaratibu mmoja, katika namna moja, katika vazi moja, kama watakavyoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naona wakati umesonga, wacha tupumzike kidogo, tutakutana haraka iwezekanavyo. Assalamu alaikum warahmatullah.